لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. المطلب الرابع: التبرك بالأشجار والأحجار ونحوها. Tuko katika matlaba ya nne, inazungumzia matlaba hii kuhusiana na suala la kutabaruk, kutafuta baraka kwenye miti na mawe na mfano wake na mfano wa hivyo. Kutabaruku kwenye miti na kwenye mawe na mfano wa hivyo. At-tabarruku huwa talabu albaraka. Ukisema at-tabarruk maana yake ni kutafuta baraka. Talabu albaraka, kutafuta baraka. Kumwambia mtu njoo utabaruku, kwa maana njoo utafute baraka. Kwa Kiswahili pengine ni kutia baraka. Kwa hiyo kutabaruku ni neno la Kiarabu at-tabarruk. At-tabarruk wa huwa talabu albaraka. Tabarruk maana yake ni kutafuta baraka. Wa talabu albaraka la yakhlu min amrayn, kutafuta baraka hakuepukani na mambo mawili, yani itakuwa moja ya mambo mawili, moja katika haya mawili itakuwepo. Kwa la yakhlu min amrayn, haliepukani na moja katika mawili. Al-amru al-awwal an yakuna at-tabarruku bi amrin shar'iyyin ma'lumin, an yakuna at-tabarruku bi amrin shar'iyyin ma'lumin, ni kuwa kule kutabaruku ni kwa jambo la kisheria linalofahamika, ni kuwa kule kutabaruku ni kwa jambo la kisheria linalojulikana, ni kwa jambo la kisheria linalojulikana. Mithlu alquran au mithli alquran, unaweza kusema hivyo, mithli alquran, mfano wa jambo hilo ni kama Qur'an, ni mfano wa Qur'an. Mtu akataka baraka kwa Qur'an. Qala Allah ta'ala wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, amesema Allah Ta'ala, na hiki ni kitabu tumekiteremsha chenye kubarikiwa. Famin barakatihi, miongoni mwa baraka za Qur'ani, miongoni mwa baraka zake, hidayatuhu lilqulub, ni kuongoza kwake nyoyo. Qur'ani inaongoza nyoyo. Wa shifauhu lissudur, na kuponya kwake nyoyo, vifua. Muradi hapa ni nyoyo. Wa islahuhu linnufus, miongoni mwa baraka za Qur'ani ni kutengeneza kwake nafsi. Wa tahdhibuhu lilakhlaq, na kuzitakasa tabia. Ila ghairi dhalika min barakatihi alkathira, na sio kuwa hayo miongoni mwa baraka zake nyingi. Kwa hiyo kutabaruku imma kutakuwa ni kwa jambo la kisheria linalokubalika ambalo linajulikana. Mfano mtu kutabaruku kwa kusoma Qur'an na kuizingatia Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an, kutabaruku huku kunakubalika. Kwa hiyo kwa mujibu wa msimamo na itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, baraka ziko, si sawasawa kukubali moja kwa moja au kupinga moja kwa moja. Kinaposemwa kitu fulani kina baraka, basi unatakiwa uangalie, je, sheria imethibitisha kwamba kweli kitu hiki kina baraka?
Kwa mfano mtu akataka kuthibitisha kwamba huu mji wa Pongwe au kijiji cha Pongwe kijiji chenye baraka zipi, au mji huu ardhi yake ni baraka, ina baraka. Sisi tunajua kuna mahali ambapo Allah tabaraka wa taala amepabariki, ametia baraka ndani yake. Yani aslan nchi yenyewe ni yenye baraka, kama Makka Allah ameibariki, Madina Allah ameibariki, kadhalika Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa Allah tabaraka wa taala amebariki, kadhalika katika Jabal Tur Allah tabaraka wa taala amebariki. Na nusus zimekuja imma min alkitab wa imma min as-sunna. Ushahidi wa kwamba mathalan kama Masjid Al-Aqsa ni mubarak ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina al-aya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amethibitisha kwamba mahali hapa pamebarikiwa na kuna vizazi vimebarikiwa. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, tukambariki Ibrahim, tukambariki na Ishaq. Na kitabu Qur'an ni mubarak. Kuna usiku, masiku yamebarikiwa na Allah tabaraka wa taala, lailatun mubaraka, kama usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo baraka lazima zithibitishwe, baraka lazima ziwe zimethibitishwa na sharia. ثانيا أن يكون الأمر الثاني أن يكون التبرك بأمر غير مشروع. Jambo la pili ni kutabaruku, ni kuwa kule kutabaruku kwa jambo ambalo si la kisheria, sheria halijathibitisha kwamba hilo lina baraka ndani yake. Katabaruki bil ashjari, kama vile watu kutabaruku kwenye miti, wal ahjari, na miti na mawe, wal quburi, na makaburi, wal qibabi, na makuba, wal biqai, na ardhi, mawanja ya ardhi, wa nahwi dhalik. Fahadha kulluhu min ash-shirk. Kwa watu wakaenda kwenye makaburi wakagaragara, wakaitakidi kwamba hapa pana baraka. Nani kasema? Mfahamu. Fa an Abi Waqid al-Laythi qala radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Waqid al-Laythi radiyallahu anhu amesema, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda sehemu za Hunain katika wakati wa vita vya Hunain. Wa nahnu hudathau ahdin bikufrin, na hali ya kuwa sisi ni wageni, ni wapya wazama kutoka kwenye ukafiri. Yani wakati wetu kutoka kwenye tulipokuwa kwenye ukafiri mpaka kwenye Uislamu ni kipindi kifupi, ndio ambao hudathau ahdin, wageni wapya katika zama za ukafiri. Walilmushrikina sidratun, tulitoka na hali ya kuwa sisi tuko wageni katika Uislamu, ni karibu tumetoka kwenye ukafiri, tumetoka na washirikina wakiwa wana miti yao. Kuna mti wana mkunazi, sidra ni mkunazi, sidratun ni shajaratun dhatu shaukin, mti wenye miba. Kisidra ni mkunazi. Yaakufuna indaha, wanakaa wakiabudu mbele yake. Washirikina wanajimkunazi lao hilo, wanakaa pale kwenye mkunazi wanaabudu. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanazitundika kwenye mkunazi huo silaha zao. Wanachukua mapanga yao na mikuki yao na mishale yao wanaitundika pale, wakiona kwamba kufanya hivyo inapata baraka. Kwa hiyo wakilenga anapata. Yuqalu laha, mti huo mkunazi huo unaitwa dhatu anwatin, mkunazi wenye kutundikiwa vitu, yani wenye kutundikiwa. Famararna bisidra, sisi tukaupita ule mkunazi. Faqulna, tukasema, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana dhata anwatin, ij'al lana dhata anwatin, tujalie na sisi tufanyie sisi mti wenye kutundika, yani wenye kutundikiwa vitu.
Kama lahum dhatu anwat, kama vile wao walivyokuwa na mti wao wa kutundikia vitu, kutundikia silaha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahu akbar. Anasema kwa masikitiko, Allahu akbar, innaha sunan, kwa hakika hiyo ndiyo sunna, ndiyo sera. Qultum walladhi biyadihi kama qalat banu israila li Musa, mmesema nyinyi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwenye mkono wake, nyinyi mmesema kama yale waliyosema Banu Israila kumwambia Musa. Maneno baina shatraini imekuja walladhi nafsi biyadihi. Hii ni jumla mu'taridha, ni sentence imeingia katikati. Anasema nyinyi mmesema, kisha akaleta kiapo, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, mmesema kama walivyosema Banu Israila kumwambia Musa. Walisema nini? Qur'ani inasema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wana wa Israili walimwambia Nabiullahi Musa, tufanyie sisi Mungu muabudiwa kama vile wao walivyokuwa wana Mungu wao muabudiwa. Kama lahum aliha, kama vile na wao walivyokuwa na waungu. Kwa sababu asema Allah, wajawazna bibani Israila albahr faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, tukawavusha wana wa Israeli kwenye bahari, wakawaendea wakawakuta watu wamekaa wanaabudu masanamu yao. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun, tufanyie sisi muabudiwa kama vile ambavyo wao wanawaabudiwa wao. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, hakika nyinyi ni watu wajinga msiofahamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi yake akasema, la tarkabun, la tarkabun ni mabniu ala dhamm, imekuwa ni mabniu ala dhamm. Kwa nini? Kwa sababu ya nuni ambayo ni nuni tawkid athqila, kwa sababu ya nuni, na ilikuwa iwe la tarkaban, lakini hapa pana ishara ya kwamba iliondoshwa ni nini? Yani alwao, ulikuwa unaosomeshwa ni wengi, ilikuwa asili yake la tarkabunan, la tarkabunan. Kwa hiyo ikaondoshwa wao kwa sababu ya iltiqai sakinain. Dhamma ni ishara ya kwamba iliondoshwa ni wao, kwa hiyo ni mabniu ala dhamm. Ingekuwa anayesemeshwa ni mmoja ungesema la tarkaban, umefahamu?
Itakuwa
Naam, hapo itakuwa ni mu'rab.
itakuwa
Naam, kwa sababu sio mubashir, na Ibn Malik anasema mpaka iwe mubashir.
kwa sababu ni sio mubashara.
Ingekuwa ni mubashir basi ingekuwa la tarkaban, ingekuwa ni mabni. Anasemaje Ibn Malik? Changamkeni. وفعل أمر ومضي بني وأعرب مضارعا إن عري من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيا رعنا منفتح. Kwele tarkabun hapa inakuwa ni mu'rab, lakini ingekuwa la tarkaban ya mmoja ingekuwa ni mabni ala fathi. Haya ni mambo ya lugha tumekumbushia kidogo katika masala ya nahwu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sayyidul fusaha, asema la tarkabun, wallahi mtafuata sana na man kana qablakum, mwenendo waliokuwa kabla yenu. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi wa kukatazwa watu kwenda kutabaruku katika miti kama walivyokuwa wakifanya watu katika jahilia kabla ya Uislamu, na wale waliokataa Uislamu baada ya kuja Uislamu katika washirikina walikuwa wakifanya hivyo, wakienda kutabaruku, wakitundika vitu vyao, wakiona kwa miti fulani ina baraka, hasa mti ukiwa mkubwa. Na ndio maana katika baadhi ya riwaya zimekuja kuonyesha kwamba Umar radhiallahu anhu wa ardahu katika wakati wake aliukata ule mti katika Bai'atur Ridwan, ule mti ambao ulipatikana Waislamu walikusanyika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya bai'a. Watu walikuwa tayari wanafunga safari kwenda kwenye mti ule, kwenda kutafuta baraka pale. Sema hii ni fitna, kata mti ukata pote, fyeka kote hapo.
Ikafika wakati watu wakaenda wakaanza kuabudu mti ule. Faqad dalla hadha alhadith ala anna ma yaf'aluhu man ya'taqidu fi al-ashjari wal-quburi wal-ahjari wa nahwiha min at-tabarruk biha wal-uquf 'indaha والذبح لها هو الشرك. Asema faqad dalla hadha alhadith, hadithi hii imefahamisha ala anna ma yaf'aluhu, kwamba yale wanaoyafanya man ya'taqidu fil ashjar, yale wanaoyafanya wale wenye kuitakidi kwenye miti, walqubur na makaburi, wal ahjar na mawe, wanahwiha na mfano wake, min atabarruki biha, wanaoitakidi kutafuta baraka katika miti hiyo, katika makaburi hayo na katika mawe hayo, walukuf indaha, na kukaa kuabudu katika vitu hivyo, wadhabhi laha, na kuchinja kwa ajili ya vitu hivyo. Watu wakaenda kuchinja kwenye miti mikubwa, kwenye mapango na mawe makubwa, au kwenye makaburi. Huwa shirku, ni kushirikisha Allah tabaraka wa taala. Walihadha akhbara fi lhadith, na kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwenye hadithi hii anna talabahum, kwamba ombi lao hilo la kutaka wao wafanyiwe dhatu anwat, wafanyiwe mti wa kutundika silaha, katalabi bani Israila, ni kama lile ombi la wana wa Israili walipomwambia Musa, tujalie na sisi muabudiwa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Kwa hiyo hili ombi la kutaka kwenda kutabaruku kwenye miti ni sawa na lile ombi la Bani Israili waliomba wafanyiwe nani muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Katalabi bani Israila lamma qalu li Musa, kama vile maombi ya Bani Israili walipomwambia Musa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha, tujalie tuwekee na sisi muabudiwa kama vile ambavyo wenzetu wao wanawaabudiwa. Fahaulai talabu sidra, hawa masahaba hawa wageni katika Uislamu waliomba wafanyiwe, wawekewe mkunazi, yatabarakuna biha, ambao watatabaruku kwao, wanatafuta baraka kupitia mkunazi huo, kama yatabaraku almushrikun, kama vile wanavyotafuta baraka washirikina. Wa ulaika talabu ilaha, na hao wana wa Israeli wao waliomba wawekewe muabudiwa, Mungu muabudiwa, kama lahum aliha, kama vile ambavyo wenzao waliwaona wakiwa wanaabudiwa wao. Fayakunu fi kila talabain, kwa hiyo inakuwa katika maombi yote mawili, fayakunu fi kila talabain, kwa inakuwa katika maombi yote ya sampuli mbili, munafatan litauhid, au itakuwa ni munafatun litauhid. Ipi sawa sawa? Munafatan litauhid au munafatun litauhid? Nani ajua nahwu vizuri? Fayakunu fi kila talabain, kwa hiyo inakuwa inapatikana katika kila maombi hayo mawili, kila moja katika maombi mawili, munafatun litauhid, sio? Itakuwa ndio ismu ya yakunu muakharun, takdiri yake fayakunu munafatun litauhid fi kila talabaini. Kwa jari na majururi imetangulizwa, lakini ndiyo khabar, unafahamu? Kwa hiyo kunapatikana katika kila maombi yote mawili kupingana na tauhid, lianna tabarruka bishajari, kwa sababu kutafuta baraka kwenye miti nau'un min ashirki, ni sampuli ya ushirikina. Watikhadhu ilahin ghairi llahi shirkun wadihun, na mtu kujifanyia muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah ni ushirikina wa wazi wazi. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith, na kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliposema, la tarkabun sanana man kana qablakum, wallahi mtafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu. Isharatun, kuna ishara ila anna shay'an min dhalik, kwamba kitu miongoni mwa vitu hivyo sayaqa'u fi ummatihi sallallahu alaihi wasallam, kitatokea katika ummati wake, kwamba mfano wa mambo hayo na tabia kama hizo zitakuja kutokea katika ummati wake. Waqad qala dhalika alayhi salatu wassalam nahiyan wa muhadhiran, na ameyasema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kukataza na ni mwenye kutahadharisha. Sio kwa maana kwamba yatatokea hayo kwa hiyo mfanye. Akizungumza kwamba kutapatikana watu wenye kufuata nyendo za watu hao waovu, haina maana kwamba basi ndio tufanye kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabiri. La, anazungumza hivyo nahiyan wa muhadhira, hali ya kuwa ni mwenye kukataza na hali ya kuwa ni mwenye kutahadharisha. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo matlabu hii ya nne inazungumzia masala ya kutabarruku. Masala ya tabarruku ni marefu, yanahitaji tafsiri. Kuna baadhi ya vitu au baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala amewajalia kuwa ni wenye baraka wao, na vile vitu vyao watu wanaweza wakatabaruku navyo. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amemjalia kuwa ni mwenye baraka, ni mubarak, ameweka baraka kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana baraka, na miongoni mwa baraka kubwa kabisa ambazo zimeenea katika umma wake wote ni kufuata mwenendo wake sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumpenda yeye sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yako kwako ni kheri, mapenzi yako wewe kwake ni kheri kwako. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifuata mwenendo wake, yani ukawa wewe unakithirisha kumswalia yeye, bila shaka hii ni baraka kwako. Wengine au kumkithirisha kumtaja na kumswalia sallallahu alaihi wasallam, hii ni baraka kwako. Wengine kuwataja na kutaja kwa wingi ni kukithirisha, la yusminu wala yughni min ju', hakukithirishi chochote zaidi ya pengine ikawa ni riba au ikawa ni porojo tu katika laghu min alqawl. Pia vile vile baraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ameweka katika dhati yake, kila kitu kinachotokana na yeye ni baraka. Mate yake yana baraka, nywele zake zina baraka, na nguo zake zina baraka, na jasho lake lina baraka, kila kitu chake ni mubaraka. Wa ghairuhu la yuqasu alayhi, mwingine asiyekuwa yeye hafanyiwi kipimo kwake. Ikawa wewe nao na shekhe wako ukaona naye mate yake mbaraka, makamasi yake baraka, makozi yake baraka, umekula hasara shekhe. Hapo amewekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine hafanyiwi kiasi kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kheri alizokuwa nazo na baraka, mpaka ilifikia Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha au radhiyallahu anhuma, alikuwa nyumbani kwake kuna joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiumwa, akiwa anaumwa homa, basi linachukuliwa joho lile linatiwa kwenye maji, linakamuliwa, anapewa mtu maji anakunywa na anapona kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mubarak, ni mtu mwenye baraka, na watu wakiwatemea mate katika munasabati na mtu hupona, kama alivyomfanyia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika ile siku ya Khaybar, usiku wa Khaybar, sema niitieni Ali bin Abi Talib. Akaambiwa Rasulullah, yeye ana maradhi ya macho, ana ramadul uyun, ana macho yake ana ugonjwa wa macho. Akaitwa Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate, akarudi akawa anaona vizuri kabisa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mubarak, lakini tunasisitiza kwamba ghairuhu la yuqasu alayhi, ile ni shakhsia nyingine sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtu mwingine wa aina yake. Kwa hiyo usije ukataka kwamba kuna baraka za mate ya watu, ukaanza kunywa mate ya watu na makohozi yao. Na Allah tabaraka wa taala amejalia athari nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vyombo vyake hazipo tena, hazipo tena. Miaka imekuwa ni mingi sana. Kwa hiyo atakayedai sasa hivi kwamba kuna kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nywele zake, kuna joho lake, awadanganya watu tu. Kule Madina kuna mtu mmoja alikuwa kwa majabalini huko, ana kijingozi chake na kiatu. Kifika msimu wa hija, basi aweka kile kigozi na kile na mswala wake na kiatu, awatangazia tu kwamba hiki ndio kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na hiki ndio kijimswala alichoswalia. Kwa hiyo ukitaka ukijaribu kile kiatu uvae tu upate baraka, walipia wale. Nitakwambia riali 20. Kuswali kwenye kijimswala kile riali 30 mathalan, kwa watu riali 50. Amefanya hivyo miaka mingi sana, lakini mpaka ulipofika utawala wa Abdul Aziz Al Saudi akamtimulia mbali yule mtu muongo kadhaa.
Mtupu, kama ilikuwa ni Abdul Aziz au Faisal, sikumbuki bidabt. Lakini dajjalun mfano wa hawa wako wengi, wanawadanganya watu kwamba hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki cha Mtume, au punda huyu mnamuona huyu babu yake na babu babu yake kizazi chake ni cha Mtume, sharifu huyu punda. Kuna masharifu pia ambao kwenye mapunda jamaa. Kwa hiyo haya mambo ya uongo kama hayo yapo, imekithiri kwa sababu watu hufanya mambo hayo kwa njia ya biashara. Lakini aslan Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mubarak, Allah amembariki shakhsia yake, mwenendo wake, maisha yake na da'wa yake na kila kitu chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kimebarikiwa. Kwa hiyo kuna ambavyo sisi tumevidiriki na kuna ambavyo sisi hatukuvidiriki. Katika tulivyovidiriki ni huu muongozo wake na sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka baraka basi ashikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake na tabia zake, na irithi elimu yake, Allah tambariki. Ama vile vingine vinavyomhusu katika shakhsia yake, Allah kwa hikma yake amevitowesha, havipo tena. Utapata nywele, na wenzetu walikuwa nazo nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati huo, wala hutopata mate tena au jasho wala nguo. Hii ni kwa hikma anayojua yeye subhanahu. Pengine kama hizi watu wangekuwa nazo wangemwabudu, wangeabudu vitu hivi pengine. Wallahu ta'ala a'lam. Wakati wa maswali sasa kuhusu darasa zilizopita na darasa ya leo, walakin la tukthiru. Naam,
Naulizia vipi matamko ya ambayo yamezoeleka kwamba mtu labda anamkaribisha mtu chakula anamwambia njoo tabaruk, tabaruk. Matamko mengine mfano wa hayo.
watu karibishana bwana, njoo tafadhali tabaruku bwana kidogo. Asli inaonekana ni kutokukatazwa, isipokuwa itakapokuwa imekusudiwa maana ambayo sio sahihi. Allah tabaraka wa taala kwani amejalia katika vitu vingi kuna baraka ndani yake. Sasa wallahu a'lam, na kilugha kama hizo, tafadhali, karibu, tabarruk, itaangaliwa inakusudiwa kitu gani. Wala wanakusudia nini kwa kusema hivyo? Kwa maana akija kula pale pataingia baraka, sio itakuwa chakula kina baraka, au ni msemo tu wa Kiswahili husemwa watu kukaribishana, yani haikusudiwi maana yake.
Yaani ni msemo kama vile wanaosema njoo upate sunna bana katika kula. Sasa sunna kidogo.
Kama ikiwa ni msemo tu unasemwa kwa kukusudia kukaribisha, sidhani kama utakuwa na madhara, na watu hukusudia hivyo, pamoja na kwamba kutumia lafzi nyingine ni bora zaidi, Allahu a'lam. Lakini ikiwa inakusudiwa kwamba yule mlaji akila ana baraka fulani mathalan, itakuwa kuangaliwa sasa ile kwa upande mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya maneno hutumika tu, lakini maana yake sio ilikusudiwa, hutumika kwa maana nyingine kimazoea. Kwa hiyo kama maneno yanakhalifiana na sharia moja kwa moja, basi itakuwa hayakubaliki. Lakini kama ikiwa hayana madhara yoyote, basi itakuwa vile ilivyokusudiwa ndio itakapokuwa muradi wake. Inahitaji kuangalia pia ahlul ilmi wanasemaje. Je, katika Kiarabu kuna lafzi kama hilo na wanachuoni wanazungumziaje? Ni kuangalia insha Allah. Naam,
Miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa kwenye Qur'ani kwamba vina baraka ni pamoja na mti wa mzaituni. Sasa kwa mfano mtu akatumia mafuta ya mzaituni akiwa anaamini kwamba kuna baraka fulani atazipata, itakuwa ni
mzeituni. Naam, bila shaka mti wa zaituni una baraka kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nur, tuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, huwashwa kwa mti wenye baraka ambao ni mzaituni. Kwa hiyo ni mti wenye baraka, matunda yake, mti wake, mafuta yake, na mafuta yake ni dawa mtu kujikinga na sheitani na wasiwasi wa sheitani pamoja na masi na vitu vingine, sihiri. Nadhani inafahamika ile mtu kujipaka mafuta ya zaituni. Kuna fawaidi nyingi zinatajwa katika mafuta ya zaituni, wallahu a'lam. Lakini mti umetajwa kwamba una baraka. Je, mchele?
Mtele nao umetajwa kuna baraka, umetajwa mzaituni. Naam,
Nauliza mti wa mzeituni unakusudia mazeituni haya tunayajua au ni mti tofauti na mzeituni?
eti zaituni ni ipi jamani? Nakusudiwa zaituni hii inajulikana ambayo imo katika miji yetu au zaituni gani? Nani anajua zaituni? Naam, mbona usema
Ujua zeituni.
ni upi?
Sema nani aujua zeituni? Huko pale.
Ndio nasema nakusudiwa, je, ni mzaituni huu tunaokusudia sisi tunauona huu matunda yake yananuka kama,
Kwa sababu ndio tunaujua ndio huo sasa ambao haupo hatujui.
au kuna mtu mwingine pengine zikapewa jina tu kwamba huu ndio mzaituni, lakini kama sio. Nani anajua?
Mimi zaituni nilipoiona nikaambia hii zaituni sio hii ambayo iko huku.
Bila shaka sio hii. Wewe ukisafiri na ndege zile za Kiarabu kama Saudi Arabia na ndege nyingine, mnapewa zaituni, sio hii. Hii si tuiteje si matunda yako tofauti, ladha tofauti, kila kitu tofauti. Mazaituni yake akayatunga nani kwamba haya ni mazaituni? Naam,
Je, makomamanga shekhe? Haya makomamanga.
ndio hayo hayo warumani, lakini tunazungumza mazaituni sisi. Naam,
Nilikuwa nauliza kuhusu ruqya kwamba nilisikia ukisema mchana kwamba mtu haruhusiwi kusomea katika maji.
mchana
Naam.
hatuja sema hivyo. Tumesema hivyo, tumezungumza masuala ya ruqya kwamba haifai kusoma kwenye maji.
Hafai kwenye matabani, si ndio?
Tulizungumzia masuala ya kuiandika Qur'an na kuitia mtu kunywa au kuioga, tunaandika makombe yani, tunaandika matalasimu. Tumekuwa tumezungumzia masala ya kwamba je, Qur'ani inaposomewa kwenye maji yafaa mtu kunywa au haifai. Watu katika wanawachuoni wana mitazamo tofauti katika hili. Baadhi ya wanawachuoni wakasema hili halijathibiti na kuyasomea maji na akapewa mtu akanywa, lakini wengine waliruhusu kwamba itafaa akasomewa maji akanywa na akapata shifaa ndani yake biidhnillah. Lakini mchana nilizungumzia suala la watu kuandika Qur'an, ikaandikwa kwenye makaratasi, kwenye zaafarani au kwa nini, ikaandikwa kwenye sahani mathalan, alafu ikatiwa maji yale, ikitia kombe kwa rangi ile ya zaafarani, kama ni rangi ya njano au rangi nyekundu au rangi nyingineyo, kisha mtu akanywa au akaoga. Haya ni mambo ambayo hayajapokewa. Lau angepokewa angetajwa katika namna za matibabu, pamoja na kwamba mtu akasema hii mujarrab, lakini Qur'ani na watu waliitumia ikawasaidia katika matibabu na katika maisha yao. Kwa vizuri mtu kufuata athari ile ya Qur'ani. Tumeambiwa tuisome Qur'ani au tusomeane Qur'ani, huyu akamsomea huyu, au mtu aisome, itakuwa ni kinga kwake na sio kuitundika juu. Haijapokewa kabisa. Kama umetundika kwenye duka suratu Yasin au Ayatul Kursi au vinginevyo, au mtu akaenda kaichoma mahali akafukiza akachoma kwenye karatasi imeandikwa Qur'ani akachoma. Hili ni jambo ambalo halijathibiti, haijakuja kwamba ndio njia ya shifaa hiyo, na njia hizi zinakuwa ni tauqifia. Ni kama vile mtu aambiwa kwamba dawa hii paracetamol ni dawa hii, badala ya kuinywa yeye akaenda kaifukiza jikoni, atapona? Kwa hiyo atumie njia ambazo sizo, anakwenda kinyume na ule utaratibu ambao umepangwa, na ndivyo vile watu walivyokuwa wakifanya. Naam,
Na aya imekuja katika Qur'ani kuonyesha baraka inapatikana katika mvua. Wa anzalna minas samaa ma'an mubaraka.
maan mubaraka faasqainakumuhu.
Sasa nimesikia kwamba imethibiti sasa mvua inapokuwa inanyesha huwa anatoka kidogo apatepate manyunyu kisha anaomba dua. Je, nitakuwa ushahidi wake?
Imethibiti kwamba mvua inaponyesha mtu anatakiwa Kuipata baraka yake hasa inapoanza sasa, toka kunyeshea kidogo alafu unarudi, sio kuogelea, kutoka ya kumwagilia kidogo alafu unarudi. Na vile vile unaomba dua, Allahumma sayyiban nafi'a. Na pia vile vile kama una dua nyingine za kuomba unaomba, kwa sababu milango inafunguliwa sasa. Kwa hiyo mvua ni maji yenye baraka, maji ya mvua ni maji yenye baraka. Allah ametaja hasa kwenye Qur'ani kwamba ni maji yenye baraka, na ndio maana yakimwagika katika ardhi, ardhi inabadilika. Unaweza kumwagilia hata miaka 10 usione athari yoyote, lakini mvua ikinyesha usiku mmoja tu, ardhi inabadilika, inapata uhai. Allah anaitia uhai na ardhi inakuwa na nuru. Mvua ya siku moja si sawa sawa na kumwagilia miezi 10 au mwaka mzima. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Swali langu katika mambo ya ruqya, kuna baadhi ya mashehe au sijui watu gani, ni baadhi ya mashehe tuseme, wamekusanya Qur'ani, baadhi ya sura katika CD, wakafanya hizo ndio CD za ruqya au mashehe. Sasa zile zinatumika kwa kumsikilizisha mtu kama vile ndio kumponya au kuweka katika majumba. Sijui taratibu huu vipi?
Kwa inavyodhihiri kwamba ni jaiz zile aya au sura zinazosomwa katika ruqya, kwa wasomaji wa kusoma na mtu akasikiliza, lakini uzuri inavyotakiwa isomwe alafu isikilizwe. Yaani Qur'ani manufaa yake ni pale inaposomwa ikasikilizwa. Na wanachuoni wanatofautisha kusikiza Qur'ani uwajibu na kutokuwa uwajibu. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yeye anachukulia kwamba aya iliyokuja katika sura katika Qur'ani kwamba idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, anasema wajibu huu ni ndani ya sala peke yake. Lakini kwa mtu anayetaka ruqya na kunufaishwa na Qur'an, basi inaposoma isikilize, isiyo tena mtu apige fujo au afanye shughuli zake wala hajali Qur'ani yasoma tu, haiwezi kumsaidia, haiwezi kumsaidia. Wallahu a'lam.
Naam. Swali langu katika hao watu wanaotaka baraka kwa kutumia miti au labda kwa mawe na vitu vinginevyo, au wakiwa labda wanaswali kwa kuwaita washirikina.
Itlaqu ismi shirk, atakana uzungumze tu kwamba kitendo hiki ni shirki, kwa sababu kinachoumiza wao ni ujinga. Wengine wana shubha, sio ujinga tu. Mtu kasoma ajua afanye hivi, lakini ana hoja za utata, aona kwamba anachokifanya kina usahihi na anaweza kutetea, akaleta shubha hii na shubha, akidhani kwamba ni hujja. Watu hao watakiwa wasimamishie hujja, zikibainika kwao na wakawa wanafanya kwa inadi, ikajulikana kwamba huyu afanya ajua, lakini ujeuri tu, basi kama ikiwa ni jambo la kumkufurisha atakuwa kafir. Kuna masala ya shubha na watu wengi ndio wako nayo, hasa wale wanaodhaniwa kwamba wana elimu. Katika baadhi ya mambo utakuta wana shubuhati zimewakaa katika nafsi zao, wenyewe wanaona kwamba ni hoja na sio hoja chochote. Kwa hiyo kwa mtu Muislamu ambaye anaswali swala tano, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah, kwa mtu ambaye ana uwezo kufanya hivyo, yasumu Ramadhan, kufanya itlaqi na kumuita moja kwa moja kwa jina la shirki kwamba ni mushriki au kafir, ni jambo ambalo inatakiwa kidogo mtu afanye upole, kwa sababu kuna masala ya kusimamishia hujja. Wallahu a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.